TV.
Hapo kuna nini?
Ni mashine ya dawa ya usingizi.
Mashine ya dawa ya usingizi.
Anesthesia.
Mmenunua shilingi ngapi kwa hii mashine kwenye invoice yenu? Mmelipa shilingi ngapi? Milioni 40 kweli mashine ya anesthesia? MSD mnauza shilingi ngapi? Universal nani?
Kwa sababu Guardian Health kwa MSD wanauza milioni 52.
Kwanza unasikia, kwanza wenyewe yani wameuzia kitu kiko sealed. Unaweza kukuta ni mashine fulani ya ajabu ajabu na mkifungua inawezekana wakati mnaifunga kule. Yaani nilikuwa natamani hata tuione huko ndani.
Tunaweza tukakagua na sisi tukaambiwa ni sehemu ya ukaguzi wakatuchomekea.
Wakatuchomekea kwamba tulikagua. Lakini hapo tuna mashaka kwamba bei hii wafanyabiashara waweze wakapata hasara namna hiyo. Universal Anesthesia mashine ya kuuzia milioni 40. Famasia nani?
Mimi.
Ni wewe? Ah, wewe ni famasia ulikuwepo? Kwa nini mkufungua hii na kuangalia kilichomo ndani?
Tufunga alafu tukafunga maana
Ah ah. Bwana. Yaani usitufanye sote mazuzu. Hauwezi kuniambia kwamba hii mlifungua mkafunga. Si jamani, si mnaona hii nylon ambayo imetatuliwa na kufungwa tena sinaonekana. Asa DMO. Hizi hela msichukulie poa. Mnasema hii mlifungua mkafunga, mnadanganya nani sasa? Wewe kwa interest ya nani? Yaani kwa nini unatudanganya? Kwa faida ya nani? Au wewe ni mnufaika namba moja? Sasa kwa nini unatudanganya? Kuna vitu vya kudanganya lakini unaona kabisa hii haijawahi kufunguliwa. Kwa ile kamati ya ukaguzi wa bidhaa haijafanya kazi yake kwa sababu hawajui huku ndani kuna nini. Kwa hata kama mmewekewa matambala huku ndani, ndio hivyo mnapokea na mmemlipa wewe milioni 40.
Kwa mfamasia ni universal yeah?
Ni universal mfamasia. Mlivyoiangalia huko ndani kila kitu. Ni universal anesthesia machine. Wewe si ulisema ulifungua. Tuchukue kauli yako hiyo kwamba utudanganyi sasa. Ulifungua ni universal. Kwa hiyo feedback ambayo tunaipeleka kwa viongozi wetu pia ni kwamba kuna halmashauri ambayo tunazipelekea fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa na vifaa tiba, lakini kinachonunuliwa ni tofauti kabisa na malengo. Lakini tulipofungua majokofu tumekuta kabisa huku ndani wenzetu waliotengeneza wametuonyesha kabisa kwamba hii ni sehemu ya, nadhani wote mnaona ni matunda, nyanya, karoti, parachichi. Mimi naomba Msalala mpo hapa CHMT? Mmeona mjaona? Sasa kwa nini mmepokea jokofu la damu kabisa hapa wameandika wenyewe kwamba la kutunzia matunda? Hapa kuna kulegadega kwa hali ya juu sana ya usimamizi. Lazima tuseme ukweli. Kwa hiyo sisi maelekezo yetu ni kwamba kwa hali ilivyo tunaitaka sasa RHMT, ile timu ya uendeshaji wa huduma za afya mkoa, iangalie wote ambao wamenunua vifaa na vifaa tiba katika mkoa wa Shinyanga, katika halmashauri zote za mkoa huu, katika vituo vyote ambavyo wamenunua, wafanye ufuatiliaji maalum. Sisi tukiondoka tu kesho, wao waingie kazini, wapitie kote, waangalie je, hivyo vifaa kabla ya kupokelewa. Kwanza wakati wa kuagiza, wataalamu husika walishirikishwa kuonyesha zile kuainisha specification, lakini wakati wa kupokea pia, je, kamati za mapokezi ya bidhaa ziliundwa, barua zipo, taarifa ipo? Lakini je, vifaa kweli ukienda kuangalia vimepokelewa kweli? Hapa tulikuwa tumedanganywa, tumeambiwa vifaa vimepokelewa, na kuna mtu mmoja ametudanganya, anatuambia ni famasia yule. Yeye anatuambia kwamba hata hii mashine ya usingizi na ganzi tuliikagua tukarudishia tena. Ni uongo wa ajabu, ni upuuzi wa ajabu, kwa sababu ukiangalia lile box haijafunguliwa, alafu lile box bahati nzuri wamewrap, wamezungushia zile nylon, na zile huwa hazizungushiwi kwa mkono hivi, kuna mashine maalum. Mimi naomba umpumzishe kidogo, sio kwamba muondoe, umpumzishe kutekeleza kazi na majukumu yake. Mambo yanatokea DMO chini ya uongozi wako. Tunaagiza majokofu ya kutunzia nyanya, karoti na parachichi, wewe upo. Wewe umefika lini?
Mwezi wa tano.
Sasa watano kwa nini hujafika, hujafanya supervision kwa gundua haya ambayo sisi TAMISEMI tumeyafanya? Yale mafriji gharama yake yale hayazidi, nimeambia hayazidi milioni 1.5. Lakini ukiangalia katika malipo ambayo amelipwa mzabuni milioni 3,800,000. Alafu ni ya kutunzia nyanya, karoti na parachichi. Kwa hiyo tunaagiza kwamba rasi amtake mkurugenzi wa halmashauri ya Msalala kumwandikia mganga mkuu wa halmashauri ya Msalala ajirekebishe, aboreshe utendaji, usimamizi na ufuatiliaji kwenye vituo vyake vyote. Hiki ambacho tumekiona ni mapungufu makubwa sana ya mganga mkuu. Lakini mganga mkuu hafanyi kazi peke yake, anasaidiwa pia na CHMT. Kwa sababu ni mwenyekiti na wale wengine wote. Kwa hiyo RMO nafikiri barua itakayokuja ya kuwataka waboreshe utendaji ni DMO ataandikiwa na wale wengine CHMT members wote mmoja mmoja.
KM Online TV.